Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuendelea na taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Naam. Hatimaye muungano wa Azimio la Umoja umeweka wazi kwamba siku ya kesho unapojiandaa kuweza kufanya maombi katika eneo la Jeevanjee, sasa mkuu muungano wa Azimio la Umoja unaomba serikali kuu kuweza kuwapatia ulinzi wa kutosha ama ulinzi wa kutosha kuhakikisha kwamba usalama unaimarishwa eneo hilo. Ikumbuke kwamba muungano wa Azimio la Umoja ambao umekuwa na misururu ya mikutano katika maeneo mbalimbali ambapo muungano huo umeweza kuzuru eneo la Kisii na vilevile uliweza kufanya mikutano mingine kaunti ya Kisumu na vilevile ukaweza kufanya mikutano kaunti ya Nairobi. Sasa muungano huo umeweza kurejea Nairobi ambapo utaweza kufanya maombi katika eneo la Jeevanjee ambapo kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ataweza kuongoza Wakenya na wafuasi wa Azimio la Umoja kuweza kuliombea taifa. Ikumbuke kwamba awali kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga aliweza kuweka wazi kwamba maombi hayo yatakuwa yanalenga kuweza kuombea tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC ili waweze kwamba IEBC siweze kushiriki kwenye wizi wa kura tena. Kulingana na kinara wa Azimio la Umoja ambaye ameweza kuzungumza hii leo alipokuwa katika eneo la Kitui ama kaunti ya Kitui, Raila aliweza kuweka wazi kwamba maombi hayo yatakuwa maombi ya amani na hayataweza kushuhudia furugu yoyote. Aidha, Raila ameweka wazi kwamba lengo lao kama serikali ama kama upande wa upinzani ni kuweza kuishinikiza serikali kuhakikisha kwamba inatekeleza majukumu yake ipasavyo. Vilevile Raila ameweza kumsuta vikali naibu rais Rigathi Gachagua akisema kwamba Rigathi Gachagua amekosa heshima baada ya kuweza kutamka maneno ambayo ya huenda yakagawanya taifa hili. Ikumbuka kwamba naibu rais Rigathi Gachagua aliweza kuweka wazi kwamba Kenya ni kama kampuni ya watu wengine, akisema kwamba Kenya ni kampuni ya ama serikali ya Kenya Kwanza ni kampuni, akisema kwamba kuna wale ambao waliweza kuwekeza zaidi na kuna wale ambao hawakuwa kwenye ule uwekezaji, akisema akiashiria kwamba huenda wale ambao walikuwa upande wa Azimio la Umoja hawako ndani ya kampuni ya Kenya Kwanza, na ni maneno ambayo yameweza kukosolewa vikali na kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ambaye amesema kwamba Rigathi Gachagua anajaribu kuwagawanya Wakenya kwa misingi ya kisiasa. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini. Je, unafikiria kwamba maombi ambayo Azimio wanapanga kufanya siku ya kesho yanafaa yawe na ulinzi? Naam, wacha niweze.